Sasa huyu mama Munai ako katika, yani familia ya mume inamuingilia sana.
Yes.
Familia ya mume iko na yeye, yani ni kama imemfungulia kesi sasa. Mume yuko hospitalini.
Yes.
Alipatikana.
Ehe.
Apparently kwa nyumba ya mtu na mke wa mtu.
Yes, alipatikana kwa nyumba ya mtu.
Akapigwa ile, unajua ile kichapo cha mbwa, ile cha kifo sasa.
Kichapo Cha mbwa koko hata.
Yani ile ilikuwa ni nusu kifo Munai.
Ehe. Yes.
Nusu kifo ile, hata ilikuwa ni majeraha hata ya kisu. Kwa sababu sasa ile apparently huyo mume wa hiyo nyumba Munai alipiga kamsa. Majirani wengine wakaja.
Yes. Akapewa kichapo.
Akapewa kichapo. Ile ni polisi tu ndio walikuja na majirani wengine wale wenye njia njema ndio walikuja kwa juu kwamba huyu hata kumbe si mwizi, huyu ni jamaa tu alikuja kujivinjari na mke wa mtu.
Huyu hata aliponea kifo. Ile ilikuwa kichapo cha mbwa.
Sasa tangu apeleke hospitali for the last apparently 2 weeks mke hajaenda kumtembelea.
2 weeks. Ai. Huyu mke na yeye hana huruma.
Mke
Hana huruma Tina. Wiki 2 yote. Unajua mume wako alipewa kichapo cha mbwa Tina, hata karibu akufe.
imagine. Kwa hiyo kuna hiyo hospitali Kopa, I think Kopa saiza Buru. Sitataja, sitaki watu waanze kujua ati oh sijui nini. Unajua pia hutaki kuingilia mambo ni maisha yao Munai. But sasa isikone kwamba yani mke hajaenda huko for lini? 2 weeks. Amekuwa akijitia mnazo ati oh yuko busy nini nini.
2 weeks.
Yes.
Hapo Tina mke Tina mtu mume alishapatikana Tina na amepigwa Tina hata aliponea kifo.
Wanaishi huko saiza Kiambu. Sasa yeye nasikia mke anasema kwamba mtu alitoka huku saizi ya Ruaka akaenda kufanya mambo yake huko saizi ya sijui Eastlando.
Ehe.
Mimi niingilie vipi?
Yes.
Mamake na ndugu zake wamshughulikie. Mimi niko na watoto hapa nalea watoto.
Hapana Tina, mke wako Tina hapo ndio anafaa kuwa na wewe.
So imagine hajaenda, anashangaa sasa hata nikienda naenda kusema nini? What am I going to do there?
Si kuangalia tu hali. Tina unaenda kuangalia.
Alipigwa kama ameenda kuhanya huko kwa kwanza ati kwa msichana, kwa mke wa mtu Munai.
Ehe. Tina Waswahili wasema Tina yaliyopita si ndwele.
Kwani si ndio ile?
Maji yakishamwagika.
Hayazoleki mwanangu, endelea.
Wewe kama mke Tina, enda tu pale Tina, ongea na mume wako Tina, unajua alipewa kichapo na mtu ameumia.
Anasema kwamba apone tu akuja nyumbani atapata na familia inamngojea.
Yenyewe pia.
Ndugu zake na dada zake wamshughulie, akipona familia mke na watoto wanamngoja nyumbani. Mali aliwaacha tu atawapata.
Tina pale mke aende pale bwana ongea naye amwambie mke wangu pole sana, unajua ni ile bahati mbaya na kuna kupatikana.
Na hiyo ilikuwa ni 40 days yake imefika.
Lakini si ati hivyo inakuanga pole sana na mambo yalete sababu sasa kama Tina hauendi kumvisit Tina na wendi mke wake.
Apone tu atarudi Munai.
Baba ya watoto wako wako huko.
Baba atapona atarudi.
Eh?
Apone tu baba atapona atarudi.
Baba ni jogoo.
Ingekuwa kama baba amepatikana katika ajali ya barabara Munai, ingekuwa maybe kuna ajali imetokea, kitu kibaya kimepotea Munai, ni sawa.
Yes.
Lakini hapa sasa baba amepatikana kwa starehe zake. Mwanangu ni baba amalize starehe zake na watu wake huko, arudi nyumbani kwa watoto wake akiwa amepona vizuri, ni sawa tu. It is okay.
Waite mkutano.
Wakisema nini?
Mnajua nilipata ajali, sijui kama mliambiwa.
Yes.
Kuna wengi hawajui kwa nini nilikuwa nimelazwa.
Hata sasa kuna harambee inafanywa apparently ya kulipia bili ya hospitali.
Juu ya kazi kama hiyo.
Radio.